You can't trust me, this is HAS BILLION and it is right here.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nimepokea taarifa za majonzi hivi punde, dakika chache ambazo zimepita, ya kwamba yule mzee wetu ambaye alidhaminiwa ama alikabidhiwa milioni 100 mwaka jana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa ajili ya msaada kwa ajili ya matibabu ya kiafya, ameiaga dunia mapema siku ya jana. Kama ndo kwanza kabisa umenitembelea ndani ya HBTV na ungependa kuendelea kusikia hii habari kwa undani na habari nyingine nyingi tu ambazo zitafuatia hapo baadaye, hakikisha umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, kibonyeze mara moja tu ili HB Has Billion niungane na wewe masaa 24 siku zote 7 za wiki kwa ajili ya habari na mara punde tu zitakapokuwa zimejitokeza. Asante na tuungane kwa ajili ya hii habari pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Aliyevumbua madini ya Tanzanite, madini ambayo ni madini ya kipekee ambayo hayapatikani sehemu yoyote ile duniani kote isipokuwa Tanzania, si Kenya, si Uganda, si Rwanda, si Burundi, si Kongo, si Namibia, si nchi yoyote ile isipokuwa Tanzania tu, amefariki dunia. Kwa mjibu wa taarifa za ndugu jamaa na marafiki wa karibu zinasema kuwa mzee wao ambaye alikuwa yuko kwenye kipindi kigumu na ambaye alikuwa anasumbuliwa na matatizo tofauti tofauti, aliweza kuuguzwa kwa kipindi kirefu tangia mwaka jana, ambapo alikuwa amebahatika kupata wasaa wa kuongea na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa John Pombe Magufuli, mpaka kufikia wakati wa leo akiwa anasumbuliwa na yale matatizo, imefikia hatua ikashindikana kumrudisha kwenye hali ya kawaida. Na kwa mjibu wa taarifa ambazo HB Has Billion nimezipata na ikabidi nizisogeze pia karibu na masikio yako, mwaka jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa kwenye moja kati ya vikao ama mkutano ambao ulikuwa unazungumzia mambo mengi, na ndipo ilifikia hatua wakawa wamedokezea juu ya Tanzania kujivunia kwa kuwa na madini ya kipekee na madini ambayo haipatikani duniani kote isipokuwa tu nchini Tanzania. Mara punde baada ya kuweza kuintroduce hiki kitu juu ya kuwa na madini pekee ya kipekee pia nchini Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alidokezea kwamba aliyegundua haya madini inabidi afahamike, na watu walifanya jitihada za kumpata mheshimiwa ama mzee ama naweza nikasema ni marehemu babu yetu ama baba yetu pia ama kaka yetu kwa wale ambao mnalingana naye umri. Aliweza kumhitaji aweze kufika haraka iwezekanavyo mahali ambapo alikuwa, na lengo kubwa lilikuwa ni moja la kuhakikisha kwamba wanamfanyia chochote kitu ili aweze kufeel like na yeye pia hakukosea kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Na moja kati ya vitu vya kwanza kabisa ambavyo waliamua kuvifanya ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanampa tuzo ya heshima kwa kile ambacho alifanyia nchi ya Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliviongelea, alisema kwamba Iwapo kama huyu mzee angalikuwa ni mchoyo na mtu mwenye roho ya kibinafsi ama ya ubinafsi zaidi, asingeliweza kuweka wazi hata uvumbuzi wenyewe wa haya madini. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye angefahamu juu ya kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na maisha yangekuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo watu wangalitegemea. Lakini kwa moyo wake na jitihada zake za kipekee aliamua kuwa muwazi na kuweza kuexpose kile ambacho alikigundua. Wakachukua hayo madini na kuyapeleka kwenye maabara kwa ajili ya kufanyia uchunguzi mkubwa na wa kina zaidi, na walipofanya hivyo, at the end ikawa pia imefahamika ya kuwa kweli haya madini hayajawahi kuonekana sehemu yoyote ile, na ni madini ya kipekee ambayo hayajawahi pia kutumika kwenye jambo lolote lile, na pia ni madini ambayo hayajawahi kuonekana sehemu ama nchi ya aina yoyote ile dunia nzima. So ni madini ambayo yamevumbuliwa Tanzania na yamevumbuliwa na huyu mzee marehemu ambaye alikuwa ni Mtanzania vile vile. With me has billion. Has billion. E bwana, kwa majina pekee ya huyu mzee wetu alikuwa anajulikana kama Jumanne Ngoma. Amini Jumnna na Ngoma, yani Jumanne Ngoma. Kuna watu wanasemaga Jumanne. Yes, Jumanne Ngoma ndio ilikuwa jina lake kamili kabisa, na ndio jina pia ambalo lilitajwa na Mheshimiwa Rais kipindi kile, na ndio jina ambalo by the way mpaka sasa hivi tunaweza tukalitumia na kuliita hivyo, na ni moja kati ya watu ambao pia kwa upande wake yeye binafsi alikuwa ni mtu mwenye mchango mkubwa zaidi kwa nchi na mtu ambaye alifanikishia pia Tanzania kujipatia jina la kipekee kwenye nchi zingine ambazo ziko dunia nzima. Kwa mjibu wa taarifa ambayo nimeipata right now, yani dakika hizi chache ambazo zimepita, ni kwamba utaratibu wa mazishi wa mzee wetu bado haujatolewa vizuri, na ndugu jamaa na marafiki pia bado hawajakaa kikao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweka vizuri hili jambo. Lakini HB HAS-BILLION pia by the way ni kwamba nikilipata hili nitahakikisha pia nalisogeza karibu na masikio yako ili uweze kulifahamu pia. Lakini kikubwa zaidi ambacho ningalitamani kukuinform ni kwamba mahali popote pale ulipo, kwa imani yako yoyote ambayo unayo, nadhani unaweza ukamwombea pia mke wa marehemu Jumanne Ngoma, ukaiombea pia familia ya marehemu Jumanne Ngoma, ndugu jamaa na marafiki wote kwa pamoja, ili waweze kuingia katika hali ya kawaida. Maana nadhani kama mnavyofahamu, msiba ni msiba, ya majonzi yanakuwa ni makubwa sana. Nadhani by the way ni kwamba ni vile tu Mungu ametoa ya na jina la Bwana inabidi lihimidiwe tu kwa namna hiyo hapo. Kwa imani yako pia, kama ni Muislamu ama Mkristo, unaweza ukaswali ama ukasema jambo lolote ile juu ya familia ya ndugu jamaa na marafiki kwa kila ambacho kimejitokeza. Kwa upande wangu mimi ninachotambua tu ni kwamba Mungu ametoa na inabidi tu jina la Bwana lihimidiwe kwa imani ya Kikristo zaidi, na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwa mjibu wa imani pia ya Kiislamu. Na kwa wale pia ambao hamna imani na dini ya aina yoyote ile, pia kwa imani yako unaweza kusema kitu chochote kile kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki wa hii familia. Na hivyo ndivyo ambavyo mambo yako. Na kwa ajili ya taarifa kuhusiana na namna ambavyo msiba utaendelea, nikipata haraka iwezekanavyo pia nitaileta karibu na wewe punde tu nitakapokuwa nimeipata. Na sema kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HB TV, mimi kazi yangu kubwa zaidi ni kuhakikisha na kuletea habari punde ninapokuwa nimeipokea, na wewe pia hakikisha una subscribe kwenye channel yetu hii ya HB TV, na punde tu inapokuwa imejipatia ama umesubscribe, hakikisha unabonyeza alama kikengere ambacho huwa kinaandikwa turn on post notification. Ukishakibonyeza tu kikengere, basi jua kila habari ambayo itakuwa inanifikia mimi HB HAS-BILLION, na wewe utakuwa unaipata direct punde tu tutakapokuwa tumeiweka hewani. Asante, na naomba nikutakie majira mema, nikutakie muda mwema, na nikutakie pia uhangaikaji mwema. Kwa wale ambao pia mnaumwa, Mungu awape nguvu kwenye hilo na rejee kwenye hali za kawaida, tuendeleze swala ya kutafuta maisha, au sio? Like that way.
You can't trust me, this is HAS-BILLION and it is right here.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,